Wewe hutaki kusikia. Sasa ndio maajabu ya Mungu. Sasa ndio wewe hapa. Ndio maana nakupa mifano yenye uhalisia ili uelewe. Sawa?
Maana wewe ni viloloma. Yaani shem, hii nyumba, hii ardhi usipochimba msingi unaoeleweka unaweza ukaaibika mbele ya safari. Maana ardhi hii ni nyepesi mno, na maana nyumba kutitia ni rahisi sana. Kwa hiyo tunajenga kwa kutumia vipimo kwamba hii ardhi inaweza ikabeba uzito gani. Kwa hiyo tunahitaji tuchimbe mpaka tufike kwenye ardhi kidogo yenye ugumu kidogo ambayo inaweza ikastahimili kubeba msingi. Inatulazimu tuchimbe mpaka saizi fulani. Tukisema tuchimbe juu sana, mwisho wa siku nyumba inaweza ikatitia. Na mtu ametoa gharama, amejitoa mwenyewe kwa ajili ya kufanya kazi yake, alafu mwisho wa siku nyumba inatitia, si unakuwa ni upumbavu? Wana Dar es Salaam mpo, tunafanya kazi za ujenzi kama unavyoona, na tunaipenda kazi yetu, kwa hiyo hatuwezi kuiacha. Ingawa wengine mnatudhulumu hela zetu, lakini hatutaacha hii kazi. Unatudhulumu, wengine wanatulipa vizuri. Kwa mfano tulienda kujenga sehemu fulani hivi, baada ya kumaliza kazi bosi akakimbia. Sasa kweli huo ni utaratibu jamaa? Alafu hii tabia iko huku, iko wapi? Iko Morogoro na Kigoma ndo wana tabia hiyo. Nashukuru wana Dar es Salaam wao hizi tabia hawana za kusumbua mafundi. Sema bahati mbaya ni tofauti sasa, watu wa Dar es Salaam wanasumbuliwa na mafundi. Hey, mtu wa Dar es Salaam unasumbuliwa na fundi. Nitafute mimi, ingia YouTube, andika ujenzi unaendelea. Utakuja kushuhudia fundi ambaye hana shida. Badala yake mimi ndo utanisumbua. Maana mimi nitakufanyia kazi kwa wakati na mambo yataenda vizuri. Sisumbui tajiri, mimi tajiri ndo anatakiwa anisumbue. Kwa hiyo badilikeni, jaribu kunitumia afu uone. Jaribu tu, andika ujenzi unaendelea, ingia YouTube utaona. Hii ni nyumba ambayo tunaiseti, tunachimba msingi. Kama unavyoona msingi, tunachimba msingi ambao uko vizuri. Tunauseti vizuri, tunaweka matilio. Hapa mimi msingi unanifika magotini. Ehe, tunachimba unakaribia kifuani kwa ajili ya kuweka nyumba imara. Hatulipui kwamba tuwahi kumaliza tuondoke, hapana, tunachimba kiasi kizuri ili nyumba ije idumu. Sio nyumba zinakuwa na kreki kwa ajili ya shida za hapa na pale, hapana. Kwa hiyo tutumie sisi, tunafanya kazi kwa kujituma, tunatoka mikoani na bei zetu zina kaunafuu fulani, lakini watu wamekuwa wakifikiri labda nikisema unafuu wanafikiri labda ni kwamba mimi sasa si najenga kama bure. Hapana, na mimi nina watu nafanya nao kazi. Ninapokuambia najenga kwa bei nafuu, ina maana nakupunguzia tofauti na mtu mwingine ambavyo angekufanyia. Kwa hiyo karibu sana, na ukitaka kupata namba zangu ingia YouTube, andika Jiver Kasigara, utaziona video zangu zina namba ya simu. Usinitumie meseji kuniuliza maswali YouTube. Wewe ni ingia WhatsApp niandikie, nitakujibu. Asante. Hawa ni vijana ambao nafanya nao kazi, chapa kazi kabisa. Alafu wote hawa ni wasomi, kwa hiyo tunafanya kazi kisomi. Wana vyeti vyao vya ufundi, sio wa kuokota okota mitaani. Sijaokota mitaani. Mimi sifanyi kazi na vibarua ambao hawajielewi. Nafanya kazi na mafundi wasaidizi wanaojielewa, ambao nawapa maelekezo wanafuata.
Sio wezi wa simenti kama watu wengine, unamwacha dakika 2 tu unakuta mfuko wa simenti umeenda. Sisi bado, mimi nawalipa pesa nzuri na wanalizika, hawana tamaa, wanajua wanachokifanya na wana malengo yao siku za baadaye wawe kina nani, maana hawa ndo mafundi wakubwa wa siku zijazo. Kwa hiyo hawana tabia ya wizi, haina shida kabisa.